Wameshatuharibia maisha.
Kwa tumeanza kuzima moto kabla ya yote.
Sasa hivi wanakuja kufanya nini hapa? Yaani saa 11 kasoro moto umeanza. Kwa hiyo moto ulivyoanza, nikamwita jirani yangu mwenye hiyo ofisi. Nilipiga kelele sana nikamwita jina lake. Ndio alivyokuja akatoka na hao watu wote wametoka. Ndio wakaja kuanza kuokoa hivi vitu vyote mnavyoviona vimeokolewa na wanaume. Na bado askari anatumia nguvu ba kutumia akili. Anapiga haya mabomu, hao ndio waliokoa hii mizigo. Hivi vitu vyote kwa ajili ya wananchi. Ingekuwa ni watu wabaya, hivi vitu vyote vingeteketea.
Tukaanza kuokoa vyumba hadi vyumba, lakini kuna vyumba vimeteketea na fire tumewafuata mpaka pale nani kwenye ofisi yao, wanasema tunakuja tunakuja. Moto umeanza kuanza saa 11:30. Yaani moto umekula vyumba vyote na vitu vya watu vimeteketea. Unavyoona wananchi wameokoa hivi vitu vyote, hivi vyote vimeokolewa na wananchi, unavyoviona vimezagazagaa vyote hapa. Wangekuja kauliza shida ni nini, lakini tumepigwa mabomu, miungurumo, wengine wana pressure, wengine vilema, watoto na wazee. Kwa hiyo hivi vitu vimetuumiza sana.
Yaani huu moto mimi chanzo sikujua ni nini, kwa sababu nilikuwa nimekaa tu hapo sebuleni, naingia chumbani sasa kuwasha taa, nikaona taa ikawa inapiga shoti. Baada ya hapo nikawa nimeona moto, nikazima haraka haraka nikatoka nje. Nilipotoka nje, kutoka nje ndo nakutana na moshi umetanda chumba cha jirani yangu hapo. Hivyo nikawa tu nimetoka, nikawaita watoto watoke ndani, na mume wangu alikuwa hapo, nikamuita, jamani tokeni moto. Nikatoka nje nikaanza kupiga kelele huku nje, nikaita watu, jamani njoo mtusaidie moto huku kwetu moto. Watu ndo wakawa wamekuja. Mimi nikawa nimetoka tu na watoto, sikuingia tu mle na moto mle ndani kwangu moto ukawa umesha nani, kwa sababu kile chumba kilichokuwa kinafuata kilikuwa kina magodoro. Kwa hiyo vitu vyote vikawa vimeteketea hivyo. Wakawa wamefanikiwa tu kuokoa labda hivi vyumba vya nje huku, lakini mimi upande wangu kule vitu vyote vimeteketea kule.
Hii nyumba ina kaya tano kwa huko ndani. Huku mbele kuna maduka matano ya wapangaji kwa ajili ya biashara. Nyumba nyuma kwa ajili ya kuishi.
Nipende kuwashukuru sana wananchi wote, vijana, wanawake kwa wazee, ambao wamehusika sana katika jukumu hili la kuweza kujitolea kuweza kuzima moto huu. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga, niko na walio chini yangu, la kwanza kutoa pole, lakini la pili kuhakikisha tunaweka ulinzi hapa masaa 24 kama ambavyo umeona. Askari hawatatoka kwa sababu ya kulinda usalama wa raia na mali zao, lakini hasa vifaa ambavyo vimeweza kuokolewa wakati tunaendelea kufanya tathmini. Lakini jeshi la zimamoto na uokoaji tupo nao hapa, wanaendelea, wao ndio watatupa wenzetu ni wataalam nini chanzo cha moto. Wakati huo sisi tunapita kwa familia kufahamu kila familia, kila duka ni nini ambacho kimeharibika na uharibifu ni wa kiasi gani.
Nataka nitoe masikitiko yangu ya wazi, sio kama tu mkuu wa wilaya, lakini pia kama kijana mwenzenu. Inaonekana gari la zimamoto lilipochelewa hapa, pana baadhi ya vijana wamefanya majaribio ya kulipiga mawe gari la zimamoto. Nataka niwaambie ndugu zangu na vijana wenzangu, ukiharibu hapa gari moja la zimamoto, tunaweza tukakaa kama wilaya hatuna gari la zimamoto. Na msije mkajidanganya kwamba kila moto utakaotokea hapa mtakuwa na uwezo wa kuuzima kwa ndoo. Uongo. Uongo. Kuna moto utatokea hapa ambao na mnajua mioto ambayo inatokea uwezo kuuzima kwa, mnahitaji gari la zimamoto. Sasa najua sio vijana wote wanaofanya, ila huwa anaanza mmoja na wa pili wenye akili mbovu na wengine wanawaunga mkono. Kwa hiyo sio kitendo cha sawasawa. Inapotokea moto umewaka, gari la zimamoto limechelewa kufika kwenye eneo la kuzima moto, wewe unajua hilo gari lilipokuwa? Wewe unajua kama palikuwa pana moto Kishapu? Wewe unajua palikuwa pana moto labda Ibadakuli? Wewe una taarifa za moto wa Tinde ama Didia? Moto unaweza ukatokea hapa wakati gari la zimamoto liko Mwakitolyo, kwa mfano kaliharibu. Wanaweza katokea wengine wapumbavu wakasema tulichome moto, mkachoma moto. Alafu mkishamaliza kuchoma moto, mnajua kinachoendelea kutokea hapo?